Karibuni tena. Leo tunaingia ndani kabisa kuchambua mada moja muhimu na nyeti. Inahusu ile desturi ya kunyanyua mikono kwenye sala. Na tutafanya hivi kwa kutumia kitabu kimoja mahususi kinachokuja na mtazamo tofauti kabisa. Sasa, hebu tuanze na swali la msingi. Hivi, zile harakati tunazofanya kwenye sala, hasa kunyanyua mikono, je, ni jambo ambalo linaafikiwa na kila mtu? Au labda kuna mitazamo tofauti ambayo hatuifahamu sana?
Na hapa ndipo kitabu hiki kinapoingia. Kimeandikwa na Sheikh Nasor As-Sabai na kutafsiriwa kwa ufasaha mkubwa na Moh'd Saleh Juma. Kitabu hiki kinakuja na mtazamo, tuseme, mbadala. Basi hebu tuchimbue hoja zake pamoja.
Lakini kabla hatujaenda mbali, unajua ni muhimu sana kumfahamu mtu aliyeleta ujumbe huu kwetu, hasa kwa sisi wasomaji wa Kiswahili. Hebu tumjue mfasiri kwanza, ili tupate picha kamili ya muktadha wa kazi hii.
Basi huyu si mwingine bali ni Muhammad Saleh Juma, na wengi wanamfahamu kwa jina la Abu Saleh.
Na hapa tazama safari yake ya kielimu. Ni safari ndefu kweli kweli, eh? Zaidi ya mwongo mmoja. Kuanzia kule Konde, Pemba mwaka 2010, akapitia Mahadi Istikama Unguja na hatimaye akavuka mipaka hadi Muscat, Oman kwa masomo ya shahada na sasa anaendelea na uzamili. Hii inaonyesha jinsi gani alivyo na ari na kujitolea katika kutafuta elimu.
Na haikuishia kwenye kusoma tu, alirudi na kutumia elimu yake kivitendo. Amefundisha Mahadh Istiqama na pia akawa mwalimu mkuu pale Madrasatu Said bin Ali. Kwa hiyo hapa tunaona sio tu msomi wa vitabu, bali ni mtu ambaye amekuwa akifanyia kazi yale aliyojifunza.
Sawa, baada ya kumfahamu mfasiri, sasa swali ni kwa nini kitabu hiki kiliandikwa na kwa nini kilitafsiriwa? Lengo hasa lilikuwa ni nini? Hebu tuone. Mtunzi mwenyewe Sheikh Nasor Al-Sababi anasema waziwazi, lengo lake halikuwa kugombanisha watu, la hasha. Lengo lake lilikuwa ni kuweka hoja zake, kuweka ushahidi wake mezani. Anasema dalili ndiyo meza ambayo watu wanapaswa kujadiliana.
Na mfasiri wetu Moh'd Saleh Juma naye anaongezea, anasema alitaka watu wafahamu kwamba hili suala la mikono kwenye sala lina mitazamo tofauti miongoni mwa wanachuoni, na kitabu hiki kinakuja hasa kuelezea mtazamo wa upande wa Ibadhi, ili wale wasiojua Kiarabu nao wapate kuufahamu.
Okay, sasa tumefika, tuingie kwenye hoja zenyewe. Kiini cha kitabu chote hiki kinazunguka kwenye neno moja, dhana moja muhimu sana.
Neno lenyewe ni khushui, yaani ule unyenyekevu, utulivu wa moyo na viungo vyote unapokuwa kwenye sala. Kitabu kinasema hii siyo hiari, ni nguzo ya sala. Ni lazima uwe mtulivu kabisa.
Na hoja ya kwanza kabisa inatokana na katazo la Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Inasimuliwa kwamba aliwaona watu wakinyanyua mikono, akawaambia tulizaneni katika sala, na akafananisha ile harakati na mikia ya farasi sugu. Unajua, farasi wasiotulia. Picha inajichora yenyewe, sivyo?
Na hapa sasa unaona jinsi hoja zinavyoungana. Hoja ya tatu inasema kitendo hicho cha kunyanyua mikono kinapingana moja kwa moja na ile khushui tuliyoizungumzia. Kama sala inahitaji utulivu kamili, basi harakati yoyote isiyo ya lazima inavuruga ule utulivu.
Na ili kuweka mkaso zaidi kwenye umuhimu wa utulivu, kitabu kinakumbushia mikao mingine iliyokatazwa. Angalia hiyo orodha: kulaza mikono kama mbwa, kugeuka-geuka kama bweha, kudonoa kama jogoo. Yote haya ni mafananisho na wanyama. Hoja hapa ni kwamba sala inataka heshima ya hali ya juu, sio miondoko isiyo na mpangilio. Sawa, mbali na suala la utulivu au khushui, kitabu kinaingia ndani zaidi. Sasa kinaangalia maonyo ya Mtume na kinachambua kwa undani uhalisia wa riwaya zinazotumika.
Hii ni ya kuvutia. Hoja ya pili inasema Mtume alitabiri, alitoa unabii kwamba watakuja watu baada yake na watafanya hivi, watanyanyua mikono yao kwenye sala. Kwa mtazamo wa kitabu, hii inamaanisha alikuwa anajua itatokea, licha ya yeye kukataza.
Okay, na sasa tunafika kwenye hoja ambayo ni kama moyo wa uchambuzi huu wa kitaalamu. Hoja ya tano. Kitabu kinasema kwamba zile hadithi zinazotegemewa na wengi kuthibitisha kunyanyua mikono kimsingi ni dhaifu,
Hazina nguvu ya kutosha.
Na ili kuthibitisha udhaifu huo, angalia jedwali hili. Ni mfano wa riwaya moja tu kutoka kwa sahaba Abdullah bin Omar, lakini angalia, kuna matoleo sita tofauti. Moja inasema ni kwenye takbira ya kwanza tu, nyingine inaongeza baada ya rukuu, nyingine inaongeza na kuinuka kutoka rukuu na kadhalika. Sasa kitabu kinauliza, kama riwaya moja ina mgongano kiasi hiki, tunawezaje kuitegemea kama hoja thabiti?
Na si hilo tu. Udhaifu mwingine unaonyeshwa ni kwamba wakati mwingine riwaya hizo hizo hazisemi kuwa Mtume ndiye alifanya hivyo, bali zinasema Ibn Omar ndiye aliyekuwa akifanya. Na kuna tofauti kubwa, unajua, kati ya kitendo cha sahaba na kitendo cha Mtume mwenyewe.
Sawa, baada ya yote hayo, hoja ya utulivu, unabii, uchambuzi wa riwaya, je, tunabaki na nini? Hitimisho la kitabu hiki ni lipi hasa?
Kwa mujibu wa kitabu, jibu ni wazi. Sunna sahihi ni kuiachia mikono, kutoinyanyua. Kwa nini? Kwa sababu inazingatia lile katazo la wazi la Mtume na inatekeleza ile nguzo kuu ya utulivu, yaani khushui katika sala.
Na tunamalizia na swali hili ambalo linarudi kwenye lengo la mwanzo la waandishi. Je, kujifunza na kuelewa mitazamo tofauti kama hii kuna udhoofisha Uislamu au kuna uimarisha? Kujua kuwa wanachuoni wanaweza kutofautiana kwa hoja na dalili, je, kunatusaidiaje sisi kama waumini na kama jamii? Fikiria kuhusu hilo.